Gilly Bonny Online TV.
Simba Sport umeiona leo kuelekea msimu mpya mashindano, namna ambavyo umetazama kikosi ambacho kimetazamwa leo, wewe unaiona wapi Simba yako au nini ambacho kimekuingia nafsini kwako ulipoambiwa hichi ndio kikosi changu kwa msimu ujao, tukianza na mashindano ya Ngao ya Jamii ambayo yanaanzia Mkwakwani Tanga?
Of course Simba hata kwenye msimu uliopita Simba haikuwa mbaya. Simba ilikuwa timu nzuri, na hata ukiangalia takwimu kwamba ni timu ambayo imeshika kila eneo na imefanya vizuri. Ukiangalia kwenye magoli ilikuwa ina idadi kubwa ya magoli, katika kudefense imedefense vizuri, karuhusu goli chache. Of course imeenda kumtoa mchezaji ambaye ni mchezaji mfungaji wa magoli mengi. Kwa hiyo ukiangalia kila idara ilifanya vizuri. Kwa hiyo ina maana ilikuwa ina marekebisho madogo madogo, na nikivyo niangalia leo kikosi changu, sehemu ambayo tulikuwa tuna shida nayo ni namba 6. Na namba 6 nahisi kabisa, yani Mungu akimjalia Fabrice Luamba Ngoma, basi atakwenda kutufanyia vitu vizuri sana. Na hisi timu yangu itakaa vizuri, na ikiendelea jinsi ambavyo ilivyo performance siku ya leo, basi na hakika kabisa kwamba itatupa matokeo chanya.
Ukitazama Simba walikuwa wanasema hamna kikosi kipana, kwa namna ambavyo kikosi hakijaungana haswa, lakini kuna picha ambayo imekujengeka kwamba mtakuwa na kikosi viwili.
Of course unaposema kwamba Simba ilikuwa haina kikosi kipana, inakuja hivi kwamba tulikuwa tuna Chama, tuna Saido. Hawa watu ukiwafanyia sabu unamuingiza nani? Ndo udogo wa kipana unapokuja kwamba tulikuwa hatuna mtu ambaye anakwenda kuplace akitoka Chama. Na kama utakuwa na kumbukumbu, madam alifanywa Chama sabu hapa, dunia nzima watu walilalamika kwa sababu Chama alikuwa hajaamka vizuri. Chama naye ni binadamu, kocha amemweka pale kwenda kumpa kitu ambacho kwamba kocha alikuwa anajua ataenda kukifanya. Amefanya kitu tofauti, lazima afanyiwe sabu kama mchezaji. Kwa hiyo watu wakawa wanalalama, hakuna mtu mbadala kwa Chama. Lakini sasa hivi unapotoa Chama unamweka mtu, watu hawawezi kumfikiria Chama kwa ule muda. Ndio maana ukubwa wa kipana. Tulikuwa tuna kikosi kidogo. Unapomtoa Saido, unamplace nani? Unamtoa Chama, unamweka nani? Unamtoa Baleke, unamweka nani?
Kwa hiyo hata sasa hivi Chama akitolewa mtafurahi.
Of course kuna mtu anaitwa Onana. Pale kwenye namba 7 kuna watu karibuni kama 6 hivi. Kuna Oklamo, kuna Kibu, sijui na leo yupo Chama, sijui na leo kuna kadha wa kadha winga ya kulia. Kwa hiyo ina maana kwamba unakuwa una wingi wa wachezaji ambao wewe hawakupi pressure hata mtu anapoumia. Ina maana wewe bado unaendelea kufurahia wachezaji wako kile kitu wanachokupa. Sijui unaelewa sasa? Yeah, kwa hiyo nimefurahi kuwaona Simba kwanza, na nawapongeza uongozi wangu kufanya usajili mzuri. Naamini kabisa kila kitu kitakwenda kufanikiwa katika hiki. Kikubwa tu wana Simba, uongozi, benchi la ufundi, wachezaji, tuwe kitu kimoja, kusiwe kuna makando kando. Ila mimi kuna kitu kimoja nataka niwaase uongozi wangu, maana wanasema kwamba mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kwa hili uongozi wangu nawapa hongera kwa jinsi tulivyokuwa tunapiga kelele kwenye swala la wasawa dogo, sawa dogo, wametuletea watu. Lakini kilio changu kipo kwenye point yangu ya golikipa. Swala la Aishi Manula lilikuwa ni kitu ambacho kwamba sio kwamba surprise. Manula ameumia muda mrefu sana, na tukajua kwamba golikipa namba 1 hatuna. Tukaenda kumwamini yule dogo kwenye mechi ngumu, mechi kubwa. Wakati huo tupo na golikipa namba 2 Kakolanya. Siwezi kufahamu au siwezi kujua sababu ni nini Kakolanya kwenye zile game ngumu, mechi ya IF, mechi ya Dabi, mechi ya Wydad ndani na nje zote alinyaka dogo. Kwa sababu gani? Hatuwezi kujua kwamba labda ni mpango kazi wa kocha au la. Haya, tunakwenda kwenye usajili. Kakolanya alikuwa anataka milioni 65 ndani ya klabu ya Simba. Klabu ya Simba ilikuwa na milioni 45, wakashindwana katika kurenew mkataba. Simba wakashindwa kumkidhi haja yake kumtengenezea maboresho David Jonas Kakolanya, kwa sababu kwanza ana uzoefu na mashindano yoyote ndani kwa hapa Tanzania. Ukimwacha Aishi Manula, golikipa namba 1 ni Kakolanya. Kwa hiyo ina maana sasa waliposhindana na Kakolanya, Simba wakahamia kwenda kwa golikipa ambaye kiwango chake ni daraja la 4 kwenye usiwi hapa kucheza. Wanarudi kwa umma kutudanganya kwamba yule golikipa ana injury. Sio kweli. Unatakiwa wewe wazi kwamba pale walipuyanga.
Walikosea.
Ushaelewa? Walipuyanga. Mimi nitakuwa tofauti na mashabiki wa angalia hiyo akaniona labda mimi ni mnyama. Hapana, mimi huwa napenda kuongea fact.
Lakini tunaweza tukasema, unadhani ni kwa nini Simba walienda kusajili golikipa ambaye hayupo kwenye vigezo ambavyo vinahitajika kucheza ligi ya Tanzania, ikiwa sheria za ligi zinajulikana kabisa?
Ndio mimi nataka ndio maana natakiwa wao uongozi wangetupa kwa undani zaidi ilikuwaje.
Alafu wanakuja kutudanganya kwamba nje ni giza, tuko ndani wanatuambia nje ni giza. Ndani tuko tunaona kabisa nje kule ni kweupe. Hii dunia sasa hivi ipo wazi, kila kitu kinajulikana. Sijui naelewa. Sio Simba tu, hata upande wa pili kwa wapinzani wetu wana mambo ya kuficha, kwa sababu mpaka tunakuja kwenye tamasha lao Mayele, Bangala, Shabani hawajakuwepo kwenye utambulisho, wanashindwa kuweka wazi haya mambo. Mpaka lini? Soka letu sasa hivi limekuwa brother, inatakiwa kila kitu kiende wazi, hadi mshahara pia weke wazi mchezaji, japo mkataba ni pande mbili ambazo ni siri, lakini haya mambo yameshapitwa na wakati. Sasa hivi ligi yetu si ni kubwa brother. Kwa masuala ya kwenda kusajili golikipa ambaye ni daraja la 4 ambaye hawezi kuja kukidhi kwenye ligi yetu sisi, sijui naelewa brother. Haya ni mambo ambayo sisi kweusi yetu ishayaacha, inatakiwa tubadilike. Management ya Simba nawashukuru kwa usajili na nasema viongozi wote hawana dhambi.